William Ruto sasa umeibua madai ya wizi wa kura katika uchaguzi wa Agosti 9. Muungano huo umehoji hatua ya serikali kuwatia mbaroni wanakandarasi wa tume ya IEBC wakiwa na vifaa vya kura uwanja wa JKIA ni njama ya serikali kuhujumu utendakazi wa tume hiyo na ni jaribio la wizi wa kura, huku ukiomba tume ya IEBC kusimama kidete na kuhakikisha uchaguzi ujao unawapa wananchi fursa ya kuwachagua viongozi wanaowapenda bila ya kuhujumiwa. Huyu hapa Henry Tende na taarifa hiyo.
Utata unaozunguka kukamatwa kwa wanakandarasi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na vibandiko vya tume hiyo katika uwanja wa ndege JKIA sasa umechukua mkondo mwingine. Muungano wa Kenya Kwanza ukitilia shaka hatua ya maafisa wa usalama kuwakamata wanakandarasi hao. Sasa naibu rais na kikosi chake cha Kenya Kwanza wameibua madai ya uwizi wa kura katika uchaguzi ujao.
The games that are going on at the moment around IEBC, what the police is doing to undermine work of the IEBC and to attempt to manipulate the outcome of this election, it doesn't augur well for Kenya.
Kenya Kwanza wameshikilia serikali kuu inatumia vikosi vya usalama kuhujumu utendakazi wa IEBC ili kusambaratisha zoezi la kupiga kura.
Mr. President, please do not allow this country to go down the drain in your hands. Do not allow the police to be used to manipulate the election, to intimidate the IEBC, to cause confusion. You have a duty as president to ensure that every Kenyan enjoys their constitutional right to vote for whoever they want.
Aidha, Ruto na wandani wake wameitaka IEBC kusimama kidete kuhakikisha demokrasia inatawala uchaguzi ujao, wakitoa onyo kwa serikali kuwa hawataruhusu kuhujumiwa kwa uchaguzi huo.
I want to talk as the chief agent of Kenya Kwanza. This country cannot entertain another 2007. Do not joke with IEBC, do not joke with the election outcome.
Tunataka kutoa amri na onyo leo. Hizo njama lazima zikome. Mtu ya kwenda nyumbani tarehe 9 lazima aende.
Bwana DCI, tueleze what is the progress report on the death of Msando?
Kura ya hasara hata nusu hamwezi iba, na mnaenda nyumbani nyinyi wawili. Huyo kitendawili tunamweka wheelbarrow mpaka Bondo.
The commissioners of IEBC must know that they have a solemn duty to preside over an election. We want the election to be free and fair. As Kenya Kwanza, we are not looking for any favors. We want a credible, free, democratic election in Kenya. Let the will of the people of Kenya prevail.
Henry Tende, LookUp TV.